I'm killing this rap game na bado sijatoka, hii ni flow tu, bado sijafoka, and I ain't reached the damn target nigga, bado sijafocus.
Mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.
The MC wa Korea unita Jumong, hasira zinafanya sura kuonekana Yutong. Hatubebwi na tuna move on, kupata au kukosa yote heri man, who knows. Wasanii chuki kibao, wakilalamika kwamba mimi na watusi kivyao, sina mkuki wala ngao, ila bado nawasumbua kama Musa mbele nuksi za Farao. Hamwelewi mnapoambiwa stay true, mwache jiga mwache 50, hii na maana stay you. Nimekuja kuuza sura tu, shameful, na nitazinunua zote takama ni bei juu.
Nishaweka nakala kwa street son, kichora maisha siweki kala kwa picha. Fanya kiuhakika upeleke sala kwa misa, uombe Jesus arudi kafika. I got that dough for the beats, they stay banging, son. Hoping the vocals so streets and stop slanging, son. See my game nuts, ever since I manned up this new generation gangster rap. Eight fem, mitikasi wima, weka biti kati na biki na karatasi niunde mika mipya. Yep, you know that boy kwenye biti kazi mpaka street kati kati speaker kati.
Sijamaton, many King Kongs in a swing flow, ka Puerto Rican on. What is born, na chapa hawa rappers walia karoto. Na nyonga ma MC kama Rizla, flow iko tight beat. Kila Juma nature zangu mwanaume halisi na focus kwa focus ya kila tre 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 di yo big four hujandisi jidizi huzifiki na people kivipi nilipo sishiki mishiko shabiki wako ana huzuni maana nataka
Don't know, now you know. Sijamoka tu, moka tu, moka tu, moka tu, moka tu, moka tu.
Be the MC.
To the 4.5.
Asante, Prince Dully Sykes, brother man. Be the MC. Be the MC.
Yeah.
Be the MC.
To the 4.5.
Asante, Prince Dully Sykes, brother man. Take some fighter.
Kwa jinsi na within the rap hawapiti majamaa, wanashangaa kuona kila biti na tambaa, wanajiuliza yuko vipi yukachaa. Asante kwa Mwenyezi maana niko fiti mpaka raha. Wote ma MC viburi watakoma kama rap ganja, basi mpaka puri nishachoma. Cheki time hii niko na duli kwenye ngoma, machizo napiga yoe mwana nzuri mpaka noma. Mimi ni mwenda wazimu sifai katu, padri toka kuzimu nanywesha divai wafu. Unajifanya wendo bingwa wa rap, hayapotea mbaya nishatinga kwa map. Sifanye usiku nije knock your doors naked with dig my threat like Pinocchio knows. Cause nataka nije run DSM and I don't want to be the same, so let's go.
Yeah, yeah. Hey, yo, what's up? Haters na machizi wangu wote kwenye rap. Mimi ndo mwenyewe nashakia kwenye rap. Ona nazitafuta nazo za chap chap.
Yeah, yeah.
Nataka rangi ya fedha.
Sprite B-Ball Kings milioni 15 kushindaniwa. Kaa tayari.
Chop, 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 chop. Gumu sing, gumu sing, gumu sing.
Okay. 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 Huh. Yo, na switch ka Black Rhino Dandara. Bit kasindimba na kuwa na kamchwara. City to city na E to Kampala, bado minaleta joto mithili ya damu mchana. Birthday yangu nipewe joketi, ndo keki, ndo freshi, so kesi. Weusi kunguru, njoo cheki, mchizi mina mwaga mitindo, njoo udeki. Mashabiki siku hizi ndo fake, eti Zaida na boda bada kiki njoo cheki.
Chop, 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 chop.
Oh, 1 2 1 2.
Two. Yo. 1, 2, yo. Check it out now. SSK is in the building.
Yeah.
Yeah. Let's go, let's go, let's go. 1, 2, yo.
Okay.
Yeah, All right, let's go now.
Yeah.
P the MC's in the building, baby.
Be the
You know East Africa how it's doing.
We go.
Yeah, natoka mtani ambako birthday chache mingi misiba, mtani ambako hakuna raha nyingi ni shida. Elimu sio kigezo kwa demu, msingi ni figa, na hakuna mnyonge hata ukimkuta dingi ni niga.
Oh.
Mchana mpaka usiku vyote noma, usiombe ukakutana na mbwa mwitu kwenye kona.
Yeah.
Wanakupukutisha kila kitu kunajiona, na utulie maana usipoanzisha tifu ndo umepona.
Uh-huh.
Matozi pia wezi, wakiharibu chakabavu chimbo wanajichimbia mwezi. Mchana wanajisikilizia stendi, ukiwatazama jinsi wanavyovaa takwasingizia wezi.
Wezi.
Masuti na matai kama bosi, kumbe nooks hao ndo wafai ni mikosi. Jicho nyanya washavuta dry, kichwa moshi, wengine wameshapoteza mpaka uhai kwa kufosi. Wangapi wamefukwa ndani ya udongo, wangapi wamekufa wana usongo, wangapi wanazidi washa haso sana life hai. I say no so sad, man.
Yeah. Uh-huh. Oi. Oh yeah. Listen.
Chop chop.
Listen. Nastahiki kufungiwa kimuziki kabisa. Kisa cha huu msanii ni kakisa cha Nabii Isa mbinguni na hisa with these bars, hata nikioa malaika bado sitolewa sifa. Please God not blasphemy, compare myself to Jesus. Let them ridicule, they did the same to Jesus. Now we all saved through Jesus, and all you gotta say is in the name of Jesus. Subhana wa ta'ala ndio alinipa mitaala na ujuzi ili niweze kutawala kikufunzi lyrical Bruce Lee. Teke moja mnalala, baki teke teke kwenye seke seke hewala. I'm after real money, sio pesa za madafu. Hii ni harusi ya rap, hakuna keki wala ndafu. Bi harusi ni nyuki hani, nyuki na sigafu. Piga kazi kaki wavi, iwe keki au barafu. Wakazi soga bovu kilisha ndani ya Planet Bongo, na sio uongo, na sisi watoto wa bongo nafanya vitu na wala tuna usongo, ila ndio hivyo. Namna gani bitches mama DJ Dea anafanya yake kwenye 1 2 kazi swaga bovu niko na sija moka tu meki kaloka anawakilisha ndani ya chimbo, na huu hapa ni freestyle sio wimbo, hii ni mitindo inaitwa huru wakazi swaga bovu tamu sukari guru, mademu wanasema ndio huwa nawapa ile sehemu kati sijamoka. What you got here, nigga?
Haya, sijamoka.
Yo, kama miguu imeshatimba, tupa kule kinda. Libaki hata kule swala hapa Simba. Nimeshawapa mimba, wengi wamepinda. Wana lose eti kesho wameshinda. Mi ni Mos Def. Mos Def, wasionipenda kwangu ni kama kichefchef. Mungu ana bless, sio case. Mnazoleta zoni zama zao chesh. Yeah, hii ni hip to the hop, feel good music. East Coast Sijamoka Fonts music. VIP na magenge usulize, ukileta mini Jack Chan. Unakata K, mi nakata kona. Nafyata pega, excuse me the owner. Hii ni hobby na kazi kwetu.
Yeah.
S K S S S S K. Yeah, sisi sio kundi au sio?
Oh yeah. Yeah, hi. Oi, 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 oi.
Yeah.
SSK au sio bana, sisi sio kundi, tuko nao brothers humu ndani kwenye Planet Bongo East Africa Radio. Asante sana kwa kila mmoja ambaye anasikiliza, na hii ni time ya Ngumu Nyeusi, saa ya 3 ya Planet Bongo. Wako hapa tupiga nao story, vijana ambao wanafanya kazi kwa pamoja, sio?
Yeah.
Sio mbaya tukianza na Wakazi. Nimeona kwenye mitandao kuna mambo yakiwa yanaendelea, Wakazi na Blaza Afande.
Oi, oi.
Afande wiki hii bana ana trend sana.
Sana sana.
Juzi alitoa maoni yake kuhusiana na Saida Karoli akisema kwamba haoni bado, akiwa anamlinganisha, amemtaja Lady Jaydee, amemtaja Vanessa Mdee pia.
Yeah.
Nadhani hiyo utakuwa umeisikia na unaelewa nini kinaendelea kati yako na yeye kwenye Twitter kule.
Yeah, nisikia. Kwenye Twitter, afu actually kwenye Twitter mimi sijawasiliana na yeye. Mimi nimejaribu kuongea na watu wengine pembeni, lakini nilifanya tu mahojiano sehemu nyingine, nikaulizwa kuhusu msanii ambaye nadhani ndio the best lyrical technical MC.
Yeah. Yeah.
Nikasema hawezi kuwa mmoja, naomba nitaje baadhi, nikawataja wanne. Nikasema Hashim Dogo Mwenda Wazimu, Fid Q, One the Incredible pamoja na Nikki Mbishi. Unaona? Sasa walivyosema kuhusu Afande, nikasema Afande ni legend, Mtazamo ni wimbo classic, album yake Darubini Kali ni moja ya one of the best hip hop rap albums tunazo, na ameiwakilisha Morogoro vyema.
Unaona, na amewatoa watu pori, tunamjua Lameck Ditto through that, lakini kwenye technicality ya kuwa lyricist best of the best hayupo kwenye ile hiyo nyanja hiyo hapo. Unaona, lakini wale niliowataja wapo na wapo wengine wengi.
Nadhani hiyo kauli kidogo hakuielewa.
Hakuielewa eh. Kwa sasa kutokuelewa kwake mimi niko responsible na ninachokisema, lakini wewe utakachokitoa kutokana na nilichokisema mimi siko responsible na hicho.
Yeah. Na sijui lakini kwa sababu yeye pia alitoa mtazamo wake kuhusu well,
Yeah. Kuhusu watu amemdisi dada Jide, kuna Kaida Kaloli ametoa one of the biggest songs ever na one of the biggest song ambao watu wa Bongo Flava na hip hop sasa hivi tuna usample au tunaugeza kufanya, so I give credit for her.
yeah. Yeah.
Lakini huwezi kusema eti ile JD ana album 8 sasa hizi eti kwamba Kaida Kaloli anamzidi ile JD. Hiyo sio kweli, kwanza amemkosea kwa ngoma moja
Kwa ngoma moja.
Yeah.
yani au mbili. Unaona, hawezi kumfikia au kusema hivyo. So I don't know, jamaa anaweza kana stress. Ningekuwa mimi nimemdisi kila mtu wiki nzima na mateso. Sasa ikaanza kudisi watu, alafu eti yeye kigeuke wewe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu.
Lakini nadhani kwa upande wa Afande kasema hamjui Wakazi, kwa maana kwamba hajawahi kukutana, kukuona, kukufahamu. Wewe umewahi kukutana na Afande hivi?
Yeah, mimi hapa
Eye to eye, like yo, what's up Afande?
yeah, nitakutajia story. Mimi sio mtu muongo by the way.
Yeah.
Hip hop tuna we keep it real. Mimi kwa Afande Sele nimekutana naye mara moja tu katika maisha yangu.
Yo.
Mimi ni mmoja ya viongozi wa wasanii. Tulikaa meetings nikachaguliwa. Ipo kamati ya watu kama 12 kipindi kile tunatetea maslahi yetu. Mimi niko bosi ya kiongozi katika meeting ya moja kabla ya mwisho tukaifanya Millennium Towers, nikakutana na Afande akaja kunisalimia yeye.
Yeah.
Kabla ya hapo nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu wakati tumefiwa na John Walker alikuwa sijui alinipa mchango. Mimi ndo nilikuwa nakusanya michango ya wasanii wakati tumefiwa. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye through that na group ya wasanii, mimi ni mmoja wa admins na yeye alikuwa anawasiliana na mimi kwa huko.
No.
Kutana naye live, nikutana naye mara moja na alikuja kunisalimia. Kama nijui sawa sahihi, haina shida. Kwa sababu kama yeye anijui, mimi KRS-One ananijua, Wiz Khalifa ananijua, Rakim the God MC ananijua, SSK wananijua.
Blaza. Oi, tuzungumze kuhusiana na SSK. Nadhani ndo mchongo muhimu zaidi. Nini kimetokea?
Oh yeah, oh yeah.
Kwa sababu tumeshaona baadhi ya muungano wa vijana wakiwa wanachukua na hivyo hip hop, wanafanya kazi,
Yeah.
Yeah.
wakina Stamina, Country Boy, wakina Young D, Mtuche tumeona, lakini
Mtuche.
Yeah.
safari inakuwaga si ndefu sana, na napata mashaka zaidi kwenu kwa sababu kama mshatupa sababu ya kutuambia sisi si
Yeah.
Sisi sio kundi.
kundi, yani hapo ndo naendelea kudata. Hem, tuambie kidogo kuhusiana na sisi si kundi.
Yeah. Okay. Sisi sio kundi ilikuwa iko hivi. Sisi tunafanya, kila mtu hapa ni individual artist na ni brand yake, anafanya muziki anaofanya yeye anavyojua na kuuweza. Lakini tumekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu na chemistry among us ilikuwepo. Yaani kuamini kama chemistry tunayo, mimi na PMC, mimi na PMC zaidi na wenzetu wengine ambao walikuwa hapo kipindi kile cha Maduni Music na wengine wa MLab, tulishawahi kufanya wimbo unaitwa Amka Mtanzania.
Yeah.
P na zaidi walishawahi kufanyaga Mwenge Kiwalani ambao ni mixtape nzima watu wawili.
Mixtape ile, yeah.
Huyu Sijamoka alishawahi kufanya nyimbo na mimi na Country Boy. Vile vile alishawahi kufanya nyimbo ambazo ni ya kwake ambao alikuwepo zaidi na P kama nani, na zimefanya sana vizuri. Akatuita kwenye project yake ambayo inaitwa hivyo hivyo Sijamoka, tukawa tuko pale pamoja. Tukafanya audio ikawa poa.
Sijamoka.
Wakati tupo kwenye set ya video ndio ikaja kichwani. Nikasema jamani, hii project inaonekana inaweza ikafika mbali. Mnaonaje tukiwa na kitu ambacho wakati project zetu solo either bado tunaziandaa au zimepunguza makali kwenye media na kwa washabiki, unaona mashiko. Kwa hiyo kuna project ambayo inakuwa na represent kiasi kwamba tunakuwa hatupo idle completely. Kwa hiyo tukasema basi tufanye hiki kitu kiweze kuwa official. Now idea ya kuita sisi sio kundi, naweza kusema mimi ndo nilispark mara kwanza. Idea tulikuja wote kuwa kundi, lakini kuja kujiita sisi sio kundi ilitokana na mimi jinsi ambavyo jina langu Wakazi. Ukisema Wakazi, watu wengine wanahisi Wakazi ni kundi.
Wengi, yeah.
Ni wengi, sio mtu mmoja. Na ile waga inasababisha nikienda kwenye media kama hivi mtu hivi Wakazi ni nini au nini, unajua kwa ni point of conversation. Na ile kutokueleweka kwake, wenzio wako wapi?
Wenzio wako wapi?
Kutokueleweka kwake ni moja ya chachu ya utamu utamu wake, udambu udambu, yeah.
Yeah, kuna kautamba.
Kwa hiyo nikasema tukijiita sisi sio kundi, sababu of course kweli kwanza ni solo artist, wasichanganye kama tumeacha kufanya wenyewe. Hiyo kwanza ni moja, alafu pili inakuwa inaleta huo kama nilivyosema huo kwamba okay ni hivi au ni hivi. Na vivyo sisi sio kundi ni kwamba tunataka ili kundi letu liwe na muziki tofauti, image tofauti, na badala ya kujiwekeza tu kwenye kutoa muziki na video na nini na kudili na mashabiki.
Hii ni Planet Bongo.